Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa bwana, baada ya kuchaguliwa jana na serikali ya Tanzania kuwa balozi wa kuhamasisha ulipaji wa kodi, so ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli, na ameandika katika pande mbili, ameandika katika lugha mbili, kaandika ujumbe wa Kiswahili na kaandika ujumbe pia wa Kiingereza.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. Okay.
Huu wa Kiingereza nadhani huu hautuhusu, ni maalum kwa ajili ya mpenzi wake Rick Ross.
Yeah. Ah, hapana. Hapana. Mimi namtetea kwa sababu mimi ndo msemaji wa familia. Hamisa sasa hivi ni international, yani maana yake ni wa kimataifa. Hamisa afuatiliwi na watu wa Tanzania tu wala wa East Africa tu. Unajua bwana, hata East Africa kuna nchi zingine ambazo Kiingereza kinaongea kama Uganda sana, Kenya inaongea, lakini sisi wengi wetu sisi huku Tanzania Kiswahili ndo sana.
Sana.
Sasa kwa sababu ni wa kimataifa, kwao inabidi hao wanachanganya baadhi ya vitu. Ndio, yani maana yake unaandika Kiswahili unaandika na kwa Kiingereza. Watu lakini watatafasiri kama wewe utatafasiri kwamba ni kwa ajili ya Rick Ross, lakini mimi nasema Hamisa sasa hivi ni wa kimataifa, kwa na mashabiki kutoka Nigeria na mashabiki kutoka wapi mpaka Marekani kule, tunaona sema kina Shade Room wanamwandika. Kwa hiyo maana yake inabidi aandike kwa Kiingereza ili wasisumbuke.
Naona sasa hivi kila point tu maneno mawili matatu shedroom.
Ya, kwa sababu ni jeda, ni page kubwa sana kule Marekani ambayo iliweza kumwandika Hamisa Mobetto. Kwa hiyo lazima tuendelee kujivunia kwamba aliandikwa kule.
E bwana, Hamisa Mobetto bwana, jana baada ya kuchaguliwa, tusikize hapo kwanza akichaguliwa, alafu tuwe tuangalie nini ambacho kakiandika.
Jambo lingine ambalo tulikuwa tunapata shida nalo, ambalo na lenyewe tunalifanyia kazi kama serikali na kama wizara, tuna tatizo kwenye masuala ya ukadiriaji, kulipa kodi kwa hiari. Namteua mwanakabumbu mashuhuri Mbwana Samatta, na yeye awepo kwenye mabalozi wa kulipa kodi. Namteua Edo Kumwembe, na yeye awepo kwenye mabalozi wa kulipa kodi. Na kwa wanawake namteua Hamisa Mobetto, na yeye atatusaidia kuhamasisha kwenye walipa kodi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo tulikuwa tunapata shida nalo.
Nadhani hapo tumeweza kusikia wakimteua. Sasa baada ya hapo Hamisa Mobetto akaja akachukua hicho kipande kifupi cha video cha kutoka huko bungeni, akaja akakiposti na kusema kwamba ni heshima kubwa sana kuteuliwa kuitumikia nchi yangu.
Sawa sawa.
Ni heshima kubwa sana kuteuliwa kuitumikia nchi yangu. Ni heshima kubwa kuliko maneno ninayoweza kutumia kuelezea.
Sawa sawa.
Nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na hekima aliyoweka ndani yangu.
Bisa. Kwenye mnamuona Hamisa. Unajua hapa tunaanza kusema kwamba kuna watu unakuwa wewe unavyomchukulia mtu fulani ni tofauti na watu wanavyomchukulia. Umeona?
Kweli.
Kwa mfano Timu Zari ni watu ambao wanapenda sana kumpinga Hamisa Mobetto kwa chochote kile. Ni watu ambao wanamuonaga ni mdada fulani anapenda, si mdangaji, vitu kama vile. Lakini kumbe kuna watu ambao viongozi wakubwa wanakaa na wazi, huyu binti yuko smart, huyu mdada yuko vizuri sana, huyu mdada. Yaani huyu yuko vizuri. Yaani unajua mtu anakuwa sema, ah, sasa huyu yuko vizuri sana, angekuwa hata kwenye sehemu fulani angetufaa. Huyu hapa ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo kamuona akasema kwamba Hamisa anafaa. Tunafahamu Edo Kumwembe ni mtangazaji na pia ni mchambuzi wa mambo ya mpira. Hamisa Mobetto na nili Samata yeye ni mchezaji wa mpira, anacheza kwa Ulaya. Hamisa kumbe naye pia wanamuona kwamba huyu mdada anafaa kwenye ushawishi, tukimtumia tutafika mbali zaidi.
Anaendelea kusema kwamba nimshukuru pia rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima akiwemo waziri wa fedha na mipango Mwigulu Nchemba kwa kuendelea kuamini vijana kwenye ujenzi wa taifa letu.
Sawa sawa.
Kumbe mshamkalisha chini mkamfundisha jinsi ya kuongea.
Ya kuandika kikubwa, kiheshimiwa, kiserikali. Unajua kuna maneno ya kiserikali, kuna maneno ya kisisi vijana tunaongea.
Anasema kwamba kwa kutambua umuhimu wa kodi kwenye uendeshaji wa miradi ya nchi yetu na kuchangia maendeleo ya taifa, na ahidi kuitumikia vyema nafasi yangu niliyoteuliwa ya ubalozi wa uhamasishaji na ulipaji kodi, na kwamba uhamasishaji wa ulipaji kodi kwa maslahi ya taifa langu. Naahidi kushirikiana na mabalozi wenzangu Edo Kumwembe pamoja na Samagol au Samata pamoja na viongozi na wadau mbalimbali wa masuala ya ulipaji wa kodi. Mwenyezi Mungu nisaidie, kazi iendelee. Kama anaapa.
Hapo ni kiapo kwa sababu hapo anatumikia taifa. Yaani kama vile unaenda jeshi, umeenda jeshini, unaenda kupigania kwa ajili ya taifa lako. Kateuliwa na waziri yule. Alafu ni masuala ya fedha hayo. Lazima kidogo yeye anawashawishije watu waweze kulipa kodi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ataungana na wenzake, mabalozi wenzake ambao wameteuliwa kuweza kuitumikia taifa na kuhamasisha vijana tulipe kodi.
Ulimwandikia wewe nini?
Hapana. Yuko smart, ndio maana serikali ikamuona. Yuko smart.
Test Chocolate hapa akaja akasema hongera sana. Hamisa Mobetto akaja akasema asante baby. Huyu hapa anaitwa Iron Red amekuja na kumwambia kwamba hongera sana balozi, kazi ziendelee. Alafu Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda sana. Huyu hapa anajiita SM Gimba, manager wa zamani wa Alikiba, akasema tunakuaminia. Hamisa Mobetto akaja akasema nakukubali sana. Huyu hapa anajiita official Husina Maulidi amekuja na kusema kwamba I'm so proud of you Hamisa Mobetto wangu. Anasema mashallah. Huyu hapa ni Tomo Krokocho akaja akaweka love. Haji Manara akaja akasema unastahili sana tena. Hamisa Mobetto akaja akasema asante sana kakaangu mpendwa. Huyu hapa akaja akasema sasa na uache masuala ya madrama drama, huwa yanakushushia heshima, madrama ya mapenzi.
Makikiki manini nini, lakini huwa hata kama anayo huwa yaonyeshi. Sema tu ni kwamba kwa mfano kama sasa hivi alikuwa inasemekana alikuwa na date na Fred Vunjabei, lakini hakuwahi kusema, na Fred mwenyewe alikuwa anakana. Na jana pia nimeweza kumsikia, nilikuwa namsikiliza na ni Whozu. Jana alikuwa Wasafi. Akaweza tena kuongea kwamba walimuuliza nasikia ugomvi wenu na Hamisa Mobetto ni kwa sababu mlikuwa mna date. Shaka kusema hapana, siwezi kumvunjia heshima kakaangu. Yule alikuwa na date na Fred, lakini alikuwa anafanya tu kuwa siri, yani kwamba ilikuwa tu ni siri ya kambi, hataki kutangaza mpaka siku itakapofika kuoana. Kwa hiyo imekuja kushindana huku ndo imefikia hatua sasa tunaanza, lakini ugomvi wangu na Hamisa ni mwingine kabisa tofauti na hilo swala.
Lakini sasa hivi anatakiwa sasa kwenye haya madrama asionekane.
Yeah, sivyo hata asihusishwe.
Unaona kama Joketi pale awali kidogo maisha yake alikuwa anajulikana.
Yeah.
Alikuwa anajulikana toka sijui na nani, akaachana akatoka na nani, lakini baada ya kuingia katika uongozi akatulia.
Okay. Yeah, alitulia kabisa yani mambo yote mapicha picha ile ya ovyo ovyo yote akabidi akaondoe kabisa nini vitu kama hivyo, akabaki asivi ni mtu ambaye ni msafi.
Akawa ni mtu anayejiheshimu. Sasa kwamba Hamisa hana drama yoyote, wewe tu usiompenda itawakosti. Kwa sababu kwamba Mungu akuongoze vyema dada Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa ana drama gani jamani? Anasema kwamba waliomuingiza Hamisa kwenye madrama ni wa Matandale, ni Watandale.
Tandale.
Anasema kwa faida yao binafsi. Nia yao ni wamchafue mtoto wa watu, asionekane mtu mbele za watu, lakini Mungu ni mkuu zaidi yao.
Okay. Kwa kina Mondi ndo walisababisha yote hayo, walimharibia mtoto wa watu. Akashindwa, wakamuingiza kwenye makiki ambayo hayafai, hayana maana. Okay.
Unasema kwamba hongera sana, ni mwanzo mzuri, Mungu akutangulie. Hiyo ni njia ya kuelekea Mungu alipokupangia.
Amin.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.